Hapa tulipoingia nilikuwa nauliza naweza niseme Kiswahili, wakanambia hatukuja na mkalimani, hatukulipia nini. Lakini wangeniambia nyumbani kwamba kunatakiwa hivyo vitu, ningesema wekeni mkalimani, lipieni na nini, ili nizungumze hapa kwa Kiswahili. Lakini vizuri ni kwamba kwenye kanda zetu Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika, Kiswahili kinazungumzwa. Na sasa hivi kusini mwa Afrika nchi nyingi zinafundisha Kiswahili mashuleni. Kwa hiyo Tanzania tunakwenda kuwa walimu wa Kiswahili katika maeneo mbalimbali. Lakini Kiswahili kinazungumzwa na nchi zote zilizotuzunguka pale, 9. Komoro wanasema Kiswahili, Malawi, Zambia, nani, Kenya, Burundi, Rwanda, wote wanaongea Kiswahili. Sasa Kiswahili imekuwa ndio lugha ya biashara hasa kwenye kanda zetu Afrika Mashariki, SADC. Lakini sasa hivi ukienda Marekani au Ulaya, mkimsema mtu kwa Kiswahili inabidi mjiangalie kwanza. Mara mnamkuta mtu anakujibu, anakielewa mnachokisema. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Kiswahili kimesha kwenda sana, na pengine katika lugha za Kiafrika zitakazo kupendekezwa zizungumzwe na dunia, Kiswahili kitakuwemo. Na nadhani Kiswahili kina nafasi nzuri sana, kitakuwa lugha ya dunia si muda mrefu. Kwa hiyo tutaendelea kukipigia chapuo Kiswahili. Asante sana.